E bwana, sasa ni kwamba jambo ambalo limetokea hii leo, nazungumzia kutoka katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Mbeya, ni kwamba jeshi la polisi mkoani Mbeya hapa linawashikilia askari polisi watano kwa tuhuma za kusafirisha wahamiaji haramu sita katika kituo kidogo cha polisi Uyole, kata ya Uyole, tarafa ya Iyunga, jijini Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya polisi, kamanda wa jeshi la polisi Benjamin Kuzaga amesema kuwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 4:45 asubuhi katika kituo hicho kidogo cha polisi waliokamata askari hao wakiwa na wahamiaji haramu raia wa Ethiopia wakiwa ndani ya gari yenye namba za usajili T 946 BTT Toyota Cresta ambayo ni mali ya askari nambari F 8497 CP Simon, kufuatia taarifa za siri kutoka kwa msiri na kuwataja askari hao kuwa ni ACP Thomas Bwire na nambari F 3132 SGT Beda Steve B Morris na nambari F 8497 CP Simon Joseph Bilia na G 3146 Col Muhammad Abdul Ndunguru na G 6364 CP Joseph Ferdinandi Manumbu. Hao ndio ambao kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, namzungumzia Benjamin Kuzaga, amewataja kuwa ndio waliohusika na tukio hilo siku ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 uliopita. Sasa ni kwamba ilikuwaje kwaje na mpaka wakafanikiwa kutoa kuwakamata hawa askari ambao wanafanya vitendo hivi ambavyo ni vya kihalifu ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia sio tu Mbeya, ni Tanzania nzima, lakini pia wanajaribu kuchafua jeshi la polisi kwamba ionekane kwamba nao pia wanajihusisha na kusafirisha wahamiaji hao haramu. Sasa ni kwamba kufuatia taarifa kutoka kwa msiri ni kwamba ilieleza kuwa hao watu ambao walikuwemo ndani ya hiyo gari, hao sita, nazungumzia wahamiaji haramu hao sita kutoka Ethiopia, wametajwa majina yao ambayo ni haya hapa. Wahamiaji hao ni kama ifuatavyo. Ni wa kwanza anafahamika kama Hasabe Naramdo mwenye umri wa miaka 22, lakini wa pili ni Jonas Like mwenye umri wa miaka 15, lakini pia mwingine ni Duyi Dumis mwenye umri wa miaka 20, lakini Mogese Adise mwenye umri wa miaka 30, Lapiso Mishano mwenye umri wa miaka 54 na Dagfu Ayele mwenye umri wa miaka 22 waliokuwa wameingia nchini bila kibali. Na ni kwamba hawa wahamiaji hawa haramu walikuwa wanaelekea kule mpakani wilaya Kyela mpakani mwa nchi ya Malawi Kuzaga, ambapo amewataja kuwa walikuwa wanaelekea huko. Sasa ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa askari kuacha kujihusisha na vitendo vya usafirishaji wa wahamiaji haramu na litaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kisheria kwa yeyote atakayebainika kufanya vitendo hivyo bila kujali cheo, na ikibainika kuwepo kwa mtumishi wa umma au taasisi yoyote, hakika atachukuliwa hatua za kisheria. Jambo la msingi, endelea kulike, kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazotufikia kutoka hapa Aza Media. Hii ni channel yako bora zaidi.